Cha Luka, tutasoma kitabu cha Luka, tutasoma kitabu cha Luka na ndugu Eric Mkubwa, lakini baadaye tutasoma na mzee kiongozi kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza 6:3, baada ya Luka, baadaye Luka 19:8-9. Tutaanzia hapo ujumbe wetu wa leo, na tunataka kuzungumza namna ambavyo unaweza kuyaona mambo, namna ambavyo unaweza kuyaona mambo, namna ambavyo unaweza kuyaona mambo 2024 tunapokwenda kumaliza na 2025 tunapokwenda kuianza, namna ambavyo unatakiwa kuyaona mambo, namna ambavyo unatakiwa kuyaona mambo, namna ambavyo unatakiwa kuyaona mambo kwa usahihi au vizuri zaidi tunapomaliza mwaka wa 2024 na kuanza mwaka wa 2025. Namna ambavyo unatakiwa kuyaona mambo kwa usahihi zaidi tunapomaliza 2024 hata tunapokwenda kuanza mwaka wa 2025. Lakini unaweza kuandika kirahisi zaidi namba 2, mambo ambayo yatakusaidia kwa siku chache zilizobaki kumaliza mwaka 2024 kufikia malengo yako. Mambo ambayo yatakusaidia, mambo ambayo hiyo ni bibi yake tumesema, mambo ambayo yanaweza kukusaidia kuyafikia malengo yako, kuyafikia malengo yako kwa siku chache zilizobaki kumaliza mwaka 2024 na kuanza mwaka 2025. Kumbuka nimesema wakati napata nafasi kwa hizi siku chache, nataka kuunganisha tu neno la aina ya tabia fulani fulani ambazo ukiziishi pamoja na mahubiri mbalimbali yanayoenda kuhubiriwa hapa na viongozi wa kanisa utafanikiwa. Kwa hiyo nakuletea mambo ambayo yatakusaidia kufikia malengo yako kwa siku zilizosalia 2024 2025. Na yake nimesema namna unavyotakiwa kuyaona mambo sawa sawa au kwa usahihi zaidi 2024 25. Na tumesema tunaanza na kitabu cha Luka na kitabu cha Samueli wa kwanza 6:3 na kisha Luka 19:8-9. Tunaweza kusoma
Samueli wa kwanza 6 mstari wa 3, maandiko yanasema, nao wakajibu,
6:3. Nao wakajibu
wakilirudisha hilo sanduku la Mungu
wakirudisha ile sanduku la Mungu wa Israeli,
wa Israeli, msilirudishe kitupu,
msilirudishe kitupu,
lakini msikose kumpelekea na matoleo,
lakini msikose kulipeleka na matoleo. Rudia tena.
Mstari wa 3, nao wakajibu,
Nao wakajibu,
mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
mkilirudisha hilo sanduku la Mungu wa Israeli,
msilirudishe kitupu,
msirudishe kitupu au likiwa tupu,
lakini msikose kupelekea na matoleo ya kosa,
lakini msikose kulipelekea na matoleo,
hivyo mtapona,
hivyo mtapona,
tena mtafunuliwa
tena mtafunuliwa
ni kwa sababu gani mkono wake haukuwaondolea kwenu.
Ni kwa sababu mkono wake haukuwaondokea kwenu. Luka 9:8-9. Luka 19:8-9.
Luka 19
19 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, Zakayo akasimama akamwambia Bwana,
Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu
nusu ya mali yangu ninawapa masikini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila,
kwa hila, namrudishia mara nne.
namrudishia mara nne.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
leo wokovu umefika nyumbani humu,
leo wokovu umefika nyumbani
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu.
kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Rudia tena.
Zakayo akasimama
Zakayo akasimama
akamwambia Bwana,
akamwambia Bwana,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini,
tazama Bwana, nusu ya mali yangu ninawapa masikini,
na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu
ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne.
kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu
Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu.
humu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru asubuhi ya leo na Jumapili ya leo Bwana, watu hawa ni watu wako, wana wa kike na wa kiume, wameajia malango haya kama watoto waingiavyo nyumbani mwa mama yao, wapate kusikia neno kutoka kwako. Sema nao kwa neno hili, kwa Roho wako Mtakatifu na kwa kinywa changu, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu, amen. Mambo ambayo yatakusaidia kuyafikia malengo yako 2024 na kuanza 2025. Moja, jenga tabia ya kutambua makosa yako na kuyarekebisha kwa haraka. Nazungumza mambo ambayo yatakusaidia kufikia malengo yako kwa siku zilizosalia 2024 na kuanza 2025. Nimesema moja, uwe ni mtu mwenye kujenga tabia, uwe ni mtu mwenye kujenga tabia ya kufahamu, kugundua makosa yako kisha kuyarekebisha kwa haraka ili kuchukua mwelekeo mpya wa maisha yako. Moja, nimesema uwe ni mtu mwenye tabia ya kugundua makosa uliyoyatenda, kugundua makosa yako au udhaifu wako katika maisha, kisha uyarekebishe kwa haraka na kuchukua mwelekeo mpya wa maisha. Kumbuka nazungumza mambo ambayo yatakusaidia kuyafikia malengo yako, kufikia mipango yako, kufikia maono yako, kufikia ndoto yako kwa siku chache zilizosalia 2024 na kuanza 2025. Nimesema moja, uwe ni mtu mwenye tabia ya kugundua makosa yako au udhaifu wako, kisha urekebishe makosa yako kwa haraka na kuchukua mwelekeo mpya wa maisha, mwelekeo mpya wa maisha yako. Maana katika maisha ya kufanikiwa, katika maisha ya kuendea ndoto, katika maisha ya kuelekea malengo, watu hujaribu vitu mbali mbali, na katika hivyo mara zote hukosea tena na tena, na katika makosa yale hukwama, hushindwa kabisa kuzifikia ndoto zao au malengo yao. Na hivyo ni rahisi sana 2024, miezi michache iliyosalia, Kufikia malengo yako, kufikia ndoto zako, kufikia kile ulichokusudia moyoni mwako mwaka 2024 25 na kuanza kwa ujasiri na kujiamini mwaka 2025.